Maana sisi ni viumbe wapya. Mambo yetu ya kale yamepita. Tuna mambo mapya yatokayo mbinguni. Mambo ambayo sikio halijasikia wala jicho halijawahi kuyaona. Ni mambo Mungu aliyahifadhi rasmi kwa ajili yetu, na anatufunulia hayo kwa Roho wake Mtakatifu anayekaa ndani yetu. Haleluya. Haleluya wapendwa. Ndio maana ni heshima kubwa sana kwa mtu aliyeokoka. Amen. Ni jambo kubwa la ajabu kwa mtu aliyeokoka. Usiuchezee wokovu. Bwana amesema pokea wokovu kwa kuogopa na kutetemeka. Wokovu, kwa sababu anayetenda kazi katika wokovu ni Mungu. Kwingine anaenda kufanya malaika. Bwana asifiwe. Anaweza katuma malaika mmoja tu, anatosha kushughulikia mambo ya taifa zima. Malaika mmoja. Lakini mambo ya watakatifu malaika mmoja hatoshi. Yeye mwenyewe Mungu anatenda kazi ndani yetu, kutaka kwetu na kutenda kwetu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Ndio maana yuko ndani yetu, katikati yetu anatembea. Yeye ni Mungu wetu na sisi ni watoto wake. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio maana neno la Mungu linasema, mimi je nione fahari juu ya nini isipokuwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo nilisulubishwa, mwili wa dhambi ukabatilika, nisitumikie dhambi tena. Kwa sababu kama yeye alivyo mtakatifu ndivyo na mimi nilivyo hapa duniani. Kwa sababu kama yeye alivyo na mamlaka ndivyo na mimi nilivyo hapa duniani. Kama yeye alivyo na uzima ndivyo na mimi nilivyo hapa duniani. Haleluya. Bwana asifiwe. Wewe sio mbabaishaji. Amen. Bwana asifiwe. Sisi ni waamini, si ndio? Na imani ni kuwa na hakika. Manake sisi ndio wenye hakika. Amen. Ukitaka kukutana na mtu mwenye hakika ya maisha, kutana na mlokole. Ukitaka kukutana na mtu mwenye hakika ya ndoa yake, kutana na mlokole. Ukitaka ukutane na mtu ambaye ana hakika ya uponyaji na uzima wake, kutana na mlokole. Ni muamini na imani ni kuwa na hakika. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa watu wengine wanababaishia maisha, wanajaribu jaribu. Amen. Lakini walokole wana uhakika na maisha. Bwana asifiwe. Kwa sababu yale ya kubabaishia tulimpa Yesu, Yesu akatupatia brand new life. Maisha mapya kabisa yatokayo mbinguni. Hakuna mauti ya kuimeza, hakuna miamba ya kuzuia, hakuna kaburi la kuweza kuzuia. Uzima uliokuwa kwa Baba alimpa Mwana kwa nao nafsini mwake, na Mwana ametupatia sisi ule uzima ndani yetu. Uzima huu ni nuru ya watu, iking'aa gizani giza haliwezi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa umefanikiwa kukaa na mtu wa ajabu mbele pembeni yako. Kwa unaweza kumsalimu mtu. Haleluya. Umepata heshima kusalimiana na mtu wa ajabu sana. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Salimiana na mtu wa ajabu hapo hapo. Unaona wengine hawajasalimiana. Salimiana na watu wa ajabu ambao umekaa nao hapo jirani. Na usimsalimie tu kwa kupita pita, msalimie muone na macho yake uyashangae. Salimie uone na uso wake ushangae. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Mama Alvin, kuna mtu amekuja kusalimia. Hawajajua ni waajabu eh? Mimi nashangaa. Hamjamjua. Eh? Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Unajua hapo unayemwangalia ni wa ajabu tena wa kutisha. Umefanikiwa kumuona leo. Katika watu wa ajabu umefanikiwa kumuona leo. Haleluya. Bwana asifiwe. Asifiwe. Unaweza kwenda kusimulia rafiki zako ya kwamba nimemuona aliyeketi pamoja na Mungu, ndio unayemwangalia hapa. Nimeketishwa pamoja naye mkono wa kuume. Haleluya. Bwana asifiwe. Unaweza ukawa unaangalia vitu vingine, lakini umefanikiwa kuona hekalu la Mungu aliye hai. Makao makuu ya Mungu duniani umefanikiwa kuyaona kwa macho yako ya nyama. Amen. Kwa macho ya nyama kabisa umeona hekalu la Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Umefanikiwa kukutana na watu wa mbinguni ambao hapa wanapita tu. Ndio umefanikiwa kuona wageni. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Wengine wanafurahia wakipata magauni mapya au wakipata shati jipya. Mimi nashangaa. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Sisi tuna kisima cha furaha. Amen. Chemichemi za furaha.
Amen. Unaweza ukatabasamu tu bila sababu, kwa sababu furaha tu imejaa ndani. Unaweza ukafurahi hata kwenye majaribu mengi, kwa sababu furaha imejaa ndani. Unaweza ukafurahi hata kama wakati kila mmoja yuko kinyume na wewe, kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Unaweza ukafurahi hata wakati hakuna kitu kinaenda, kwa sababu yuko mwenye uweza wote ndani yako. Haleluya. Amen. Na yeye anajua kugeuza kila kitu kwa ajili ya mema yetu. Anajua. Kwa hiyo inawezekana pengine kuna kitu wewe unakifahamu kuhusiana na mtu uliyekaa naye, haujajua tu Bwana yuko kwenye mchakato, anakigeuza kwa ajili ya mema yake. Haleluya. Amen. Utapigwa na butwa, mdomo utabaki wazi. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa ni heri ukae naye vizuri mapema kuliko ukaja ukapigwa na butwa wakati ningejua. Haleluya. Basi ujue saizi. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu mwenyewe alisema ukimpatia maji mtu mmoja aliyezaliwa mara ya pili, umempa Yesu. Sasa wale wachoyo watasema tulikuwa na wapi Bwana tusikupe? Geuka hapo pembeni utamwona. Amen. Haleluya. Amen. Ushamuona. Tayari umeshamuona. Haleluya. Bwana asifiwe. Sisi tumepata neema ya ajabu sana. Kuna wenzetu akina Baba Ibrahim walitafuta tafuta, wakachunguza, wakaomba, wakabembeleza, hawakupata. Amen. Haleluya. Kina Danieli waliomba, omba, funga na kuomba. Yaani wakasema hatutakula vyakula vitamu, hatutafanya nini, hatutaki nini tupate. Kaambiwa hapana, hii imehifadhiwa kwa ajili yao. Ndio sisi. Malaika wanatamani kukuchungulia. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Kama ingekuwa ndo malaika wako duniani, wangekuwa wanatamani wapige picha na wewe, halafu waweke kwenye status zao au kwenye profile zao au sijui waposti wapi wapi. Amina. Haleluya. Amen. Hayuko aliye bora kupita wewe uliyeokoka. Hakuna. Dunia nzima hakuna aliye bora kupita wewe. Amen. Bwana asifiwe. Unachotakiwa tu ni kuishi ubora wako, ni kuviishi viwango vyako. Amen. Wengine wote ujue wamepungukiwa na ubora wa Mungu. Amen. Haleluya. Unajua nani Baba Kale anaweza kukuambia, ukienda kule kwenye kununua kwenye viwanda kununua nini nini, wanasema hizi ni reject, si ndio? Kwamba vimepungua ubora, havifai kwa matumizi. Ndio wote ambao hawajaokoka wamepungua ubora, hawafai kwa matumizi ya ufalme wa Mungu. Amen. Haleluya. Hawafai kwa matumizi ya ufalme, watafaa kwa matumizi ya ufalme wa giza, lakini kwa ajili ya matumizi ya ufalme wa mbinguni hawafai mpaka watakapomwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sasa Yesu ndo atawatosheleza. Haleluya. Sasa watakuwa wanafaa. Amen. Na hiyo neema imeshafunuliwa, wanaweza kupata kama watamwamini Yesu hata leo leo. Amina. Kwa kama kuna mtu yuko hapa ambaye haujawahi kuokoka, haujawahi kumpokea Yesu, unaweza ukakata shauri leo leo na unapata uzima. Viwango vyako vinapandishwa. Unaenda unaketishwa pamoja naye. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ukishaketishwa, Roho Mtakatifu atatoka mahala pake, atakuja atakaa na wewe kwa sababu ya level zako. Na malaika watatoka mahala pao, wataanza kukuhudumia kwa sababu ya level zako. Na mahala ambapo utawekwa utafichwa pamoja na Kristo ndani ya Mungu. Amen. Mpaka Kristo atakapofunuliwa aliye utukufu wetu, ndio nasi tutafunuliwa katika utukufu wake. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Jivunie tu, toka kifua mbele kwa sababu ya wokovu. Yaani kwa sababu tu ya Yesu. Haleluya. Amen. Kwa sababu tu ya Yesu, toka kifua mbele. Hata kama kuna bonde la uvuli wa mauti, usitarajie mabaya, usijiandae kwa mabaya, usitegemee mabaya, usiwe tayari kwa mabaya. Kuna meza inaandaliwa mbele ya watesi, kikombe kinafurika. We kusudia tu kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote. Amen. Weka tu hayo makusudi. Lakini yuko Mungu upande wetu. Hezekia, mimi nampenda yule jamaa. Mfalme Hezekia alisema, Senakeribu ndio kitu gani? Haleluya.
Upande wake kuna mkono wa mwili, kwetu yuko Mungu. Amen. Haleluya. Yaani ukiona huo ufahamu, basi umemaliza kazi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama ukipata neema, unaweza ukafuatilia somo tulifanya jana jioni, litakusaidia kupata ufahamu kwa namna ya imani. Amen. Haleluya. Fahamu jambo kwa imani. Bwana asifiwe. Haleluya. Fahamu jambo kwa imani inaleta tofauti yote. Ndio mgawanyiko wa maisha unaanzia pale. Waisraeli walikuwa wanakuja wote hivi. Wote walikuwa wanakuja pamoja. Ilipofika ya kwamba watu wengine wote wakaanza kuyaona maisha kwa mwangaza wa matatizo na mazoea yao. Halafu wawili tu, Yoshua na Kalebu, wakaanza kuyaona maisha kwa mwangaza wa neno la Mungu, yani kuyaona kwa imani. Ukianza kama unayaona maisha yako kwa imani, utayaona kama neno linavyosema. Wewe ukiona ya kwamba unaona jambo kama neno linavyosema, ujue umeliona kwa imani. Na hapo tayari ni njia panda, unaanza kuelekea mwelekeo mwingine. Haleluya. Sasa Yakobo alisema nini? Kuna watu wengine ambao wenyewe wanaona maisha kwa njia ya imani, wanaona maisha kwa njia ya neno, wanaenda hivi. Anasema hawa sasa kwa upande wa neno hawatapata kitu. Kwa wategemea upande huu. Ndio ilivyokuwa Waisraeli. Walikuwa na sita sita katika njia zao. Huku anataka kwa Mungu, oh Mungu wewe ni mkuu unaweza yote na nini. Huku anasema afadhali tufe jangwani. Mungu akasema ile pale mliosema ndo nendeni kule. Wote wakafa jangwani. Haleluya. Usiyaone maisha kwa mwangaza wa mazoea au mazingira. Bwana alisema hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa imani. Amina. Na kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Hata vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani twafahamu ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Sasa kwa imani unafahamu ndoa imetokea wapi? Ukianza kufahamu, kama unataka uifahamu ndoa kwa imani, maana utafahamu kwa imani hii ndoa imetengenezwa kwa neno la Mungu. Ni Mungu ndo aliyeunganisha. Tofauti hiyo ndoa. Ukianza kuifahamu ndoa yako sawa sawa na neno la Mungu, tofauti. Kama una mke, ukianza kumfahamu mke wako kwamba kama Mungu alivyosema ya kwamba hiki ni kitu chema kimekuja kwenye maisha yangu kwa ajili ya kibali, mtazamo wako wote utabadilika. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Si unajua akusema ya kwamba mke akipika chakula kizuri unapata kibali kwa Bwana, alisema vile. Mke akideki nyumba, alisema vile. Alisema tu mke. Haleluya. Akishapatikana ni kitu chema na kibali kipo. Haleluya. Kwa maisha yanaanzia hapo. Amen. Kwa imani twafahamu. Hata afya yako unaifahamu kwa nini? Ukianza kuifahamu kwa imani, njia imeshaanza kubadilika. Haleluya. Ndio maana imani haiwezekani pasipo neno. Haitawezekana. Kwa sababu ufahamu kwa imani ni ufahamu sawasawa na neno la Mungu. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa imani twafahamu ya kwamba tumezaliwa mara ya pili kwa neno la Mungu. Kwa imani twafahamu ya kwamba tumeketishwa pamoja na Yesu sawa sawa na neno lake. Kwa imani twafahamu ya kwamba aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu sawa sawa na neno lake. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Si alisema kwenye kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15. Inasema Yesu alifufuka akaenda kama yanenavyo maandiko. Kwa nini unakuwa na uhakika? Kwa sababu ndivyo maandiko yasemavyo, na mimi niliumbwa kwa maandiko na nimezaliwa kwa maandiko. Amen. Haleluya. Niwahi kukutana na mtu mmoja akasema, hasa hiyo si maandiko tu. Nikasema yani kama ni yani pasipo hili sasa hata mimi mwenyewe sipo. Haleluya. Kwa neno inachosema ni halisi zaidi kuliko vyote, kwa sababu ndio limenitengeneza. Amen. Haleluya. Kama kuhusiana na wokovu, neno ndio liloleta wokovu. Kwa huwezi kujua wokovu kupita neno, kwa sababu ndio limeleta wokovu. Wewe hujui wokovu wenyewe. Wewe unajua limetoa wapi? Si mpaka neno ndio likwambia limetoa wapi wokovu, si ndio? Haleluya. Usipoambiwa hutojua wokovu umetoka wapi. Amen. Haleluya. Kwa Mungu wetu anatupenda sana. Amen.
Ni wakati wa kukaribia kiti cha neema ili kupata neema na rehema za kutusaidia wakati wa mahitaji. Amina. Haleluya. Kwa hiyo weka tu na sio kama vile tumekuambia kwa kushtukiza, hapana. Ni inajulikana muda wote, hata mwezi ujao wiki ya kwanza itakuwa vile vile. Lakini pia kwenye kalenda yako ipo. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Na wanaume mnisamee, siku ya Ijumaa mimi sikuweza kuja. Hata Ijumaa hii sitaweza kuja, lakini ratiba za wanaume zinaendelea. Amina. Haleluya. Kwa sababu ya ratiba tulizonazo na wachungaji, kwa hiyo hata Ijumaa hii pia mimi sitaweza kuhudhuria. Lakini ratiba za wanaume zinaendelea Ijumaa jioni. Usikose, hakikisha unakuwa hapo. Lakini kutoka Jumatatu tumekuwa na wachungaji hapo. Waraka wa pili wa Timotheo sura ya 2. Nitasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Basi wewe mwanangu uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo wakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Baba Mungu, katika jina la Yesu, tunakushukuru sana kwa upendo wako mwingi. Asante kwa neema yako na rehema zako. Mungu, wewe ni Mungu tupendaye. Ndio maana umetuma neno lako mchana huu wa leo kutuponya na kututoa katika maangamizi yote. Baba, tunajua ya kwamba mwili haufai kitu, roho ndio inayotia uzima. Na neno lako hili ni roho tena ni uzima. Ni uhai kwa kila anayepata na dawa ya mwili wote. Basi Mungu wetu, Baba wa mbinguni, tunakuomba ukaseme nasi maneno yako, ukiangaza njia zetu na kumulika mapito yetu, ukituhekimisha na kutuadabisha, ukituonya na kung'oa kila pando la adui na kupanda mapando ya uzima wa milele. Baba, tunakuomba maji ya neno lako yatutakase na kutusafisha, yatuoshe na kututenga na uharibifu wote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namwombea kila mmoja wetu tuwe na mioyo ya kupokea neno lako kwa upole na kuruhusu lipandwe ndani ili liweze kuokoa hata nafsi zetu. Tunaomba kila sikio lisikie na kuelewa, kila jicho lione na kutambua. Tunaomba kila moyo upokee na kutunza ufahamu kama udongo mzuri. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Sababu ametuzaa. Amen. Ametuzaa. Hatujazaliwa kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Sisi ndo Mungu ametuzaa kwa neno lake. Anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminiwa jina lake, waliozaliwa sio kwa mapenzi ya mwili, sio kwa mapenzi ya mtu, bali na Mungu. Amen. Kwa sisi ndio wale ambao wamezaliwa na Mungu. Yohana Injili sura ya kwanza mstari wa 12 na 13. Lakini sura ya 3 mstari wa 6 anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Mwili wetu tulizaliwa kwa wazazi wetu baba na mama, lakini roho yetu tumezaliwa na Mungu, kwa sababu Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa 20 mpaka 22 anasema Mungu ni roho. Amen. Haleluya. Kwa Mungu ni roho, anazaa roho. Kwa sisi tumezaliwa kwa roho kwa Baba huyu wa mbinguni, Mungu. Haleluya. Kwa anaposema basi wewe mwanangu, tuna sifa, tuna vigezo vya kutambulika, kwa sababu ni kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa mara ya pili tuwe limbuko la viumbe vyote. Haleluya. Ni kwa kuzaliwa ndo tunatofautiana na watoto wa Ibilisi. Wote ambao hawajazaliwa mara ya pili ni watoto wa Ibilisi, na wale waliozaliwa mara ya pili ni watoto wa Mungu. Na watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Watoto wa Mungu wenyewe wanaongozwa na Roho wa Mungu. Amen. Kwa sababu wameunganika na Roho, wamekuwa roho moja. Sasa amesema wewe mwanangu, kuwa hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Kuwa bora, jikite, fahamu sana Ishi sana, tembea sana katika hiyo, iwaze sana, itumie sana, iruhusu sana, itegemee sana neema iliyo katika Kristo Yesu. Haleluya. Amen. Anasema wewe mwanangu ufanye vipi? Mtoto wa Mungu, kila mtoto wa Mungu anatakiwa afanye hivyo, awe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Mtoto wa Mungu haupasi kuwa hodari katika mambo ya dunia hii. Amina. Kwa sababu dunia pamoja na mambo yake vinapita. Haleluya. Bwana asifiwe. Wakati wengine wanakuwa hodari katika labda mavazi, wewe kuwa hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Wakati wengine wanakuwa hodari labda katika, kuna wengine ni mahodari sana katika michezo mbalimbali, wanaweza kukutajia wachezaji wote. Wewe kuwa hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Hata kama una jambo unafanya, labda uko kwenye familia, wewe usio hodari katika historia ya familia yako, ilikuwaje, ilipitia wapi, ilikuwa kwaje. Kuwa hodari katika neema, utaanzisha historia mpya kwenye familia yako. Amen. Hata kama kwenye tabia zako, inawezekana wewe una uhodari kwa sababu labda ulikuwa ni mtu wa hasira, kwa bado uko hodari katika hasira. Bwana asifiwe. Toka kwenye ile jambo, anza kuwa hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Ndio Baba anatuagiza. Amen. Labda pengine ulikuwa wewe hodari katika zile kazi tu unazofanya. Kwa hiyo unaangalia kwamba nikifanya kazi hizi ndio nitapata kipato hiki. Sawa. Lakini kwenye kazi ile ile sasa usianze kuangalia tu ile kazi, anza kuangalia neema ya Mungu kwa ajili ya hiyo kazi. Yusufu alienda kufanya kazi, ameuzwa kama mtumwa Misri. Akawa kwenye nyumba ya Potifa yule Misri bwana wake. Lakini yeye aliingia mle ndani, neno la Mungu linasema aliona neema. Matokeo yake nini? Kila alichofanya yeye kilifanikiwa. Kila alichofanya yeye kilistawi. Kila alichofanya yeye kilifanikiwa na kushinda. Bwana asifiwe. Amen. Unapokuwa hodari katika neema, kila mmoja atajua ya kwamba wewe ni wa Mungu. Haleluya. Kila mmoja atatambua ya kwamba huyu hapana, huyu ni wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Akina Danieli walikuwa Babeli kwa mama wa makahaba, chini ya uovu wote. Lakini neno la Mungu linasema wao wakapata neema, na wao walikuwa wanaitegemea neema. Danieli siku moja amewaambia, mimi siwezi kula hivyo vyakula kwa sababu ni vimetolewa kwa sanamu, siwezi kuvigusa. Mimi ni na mahusiano na Mungu. Wakamwambia sasa itakuwaje? Akamwambia hapana, mimi sitaweza kula. Lakini kwa neema ya Mungu alikuwa anakula chakula duni, lakini alipotokezea kwa neema, anasema alikuwa amenawiri kuliko wote. Anapendeza, yani amenenepa, amekaa vizuri kabisa kuliko wote. Haleluya. Amen. Nini kilimnenepesha? Neema ya Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa Bwana anasema tuwe hodari katika hiyo neema. Tuwe bora katika hiyo neema. Biblia inasema hata tukue katika neema. Usiwe mchanga kwenye neema hii. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Unajua hata sababu Yesu Baba alitufufua pamoja na Yesu, akatuketisha pamoja naye, ni ili adhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo. Amen. Ndio shabaha yake, adhihirishe wingi wa neema upitao kiasi. Na Bwana anasema wale wapokeao wingi wa neema na kipawa cha haki katika dunia hii wanatawala katika uzima. Amen. Ndio Bwana anasema iweni hodari katika hii neema. Bwana asifiwe. Haleluya. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Imba ule wimbo. Gharama aliyo ingia Mungu ya kutupata sisi ni kubwa, alimtoa Yesu mwanaye, si mwanaye tu bali wa pekee. Gharama aliyoingia Yesu Kufa kwa ajili yetu ni kubwa, alimtii Mungu Babaye, si baba yetu bali wa pekee. Torati ilikuja na Musa, neema ilikuja na Yesu. Torati ilibidi tulipie, kwa neema tumelipiwa bure. Neema ya Mungu bure tumepewa. O neema ya Mungu o bure tumepewa. Neema ya kusamehewa dhambi, o bure bure. Neema ya kukanyaga nyoka na nge, wapendwa, bure tumepewa. Neema ya kuketishwa pamoja naye, o bure tumepewa. Neema ya kufanyika hekalu lake, o bure tumepewa. Neema ya kuongozwa na Roho, o bure tumepewa. Neema ya kulindwa kama mboni ya jicho lake, oh bure tumepewa. Neema ya kuketishwa kuume, neema ya kupewa jina la Yesu, neema ya kupewa Roho wake, neema ya kuhudumiwa na malaika, neema ya kutakaswa kwa damu yake. O bure bure, o bure tumepewa. Neema bure tumepewa. Wapendwa, bure tumepewa. Neema hii bure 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 tumepewa, bure tumepewa. Anatuambia, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umasikini wake. Anasema tumejua neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ikoje? Yeye alikuwa masikini kwa ajili yetu, ingawa alikuwa tajiri. Haleluya. Amen. Kwa hiyo Bwana anasema uwe hodari katika nini? Kumwachia Yesu umasikini wako wote. Amen. Kuwa hodari katika kumwachia Yesu umasikini wako wote. Hata kama ukoo wako ni maskini tangu mwanzo wake, sasa ndo mwisho wake. Neema imefunuliwa. Haleluya. Neema imefunuliwa. Amen. Bwana asifiwe. Kuwa hodari katika nini? Moja, kumwachia Yesu maskini wako. Mbili, alisema ili sisi tupate kuwa matajiri kwa umasikini wake. Anza kuwa hodari wa kuwa tajiri kwa umasikini wa Yesu. Haleluya. Amen. Anza kutegemea yeye kama alivyolipa gharama, akavunja ngome ya umasikini, akabomoa kongwa la umasikini, akaharibu utawala wa umasikini ili utajiri utawale maisha yetu. Sasa tuwe hodari katika utajiri ulio katika Kristo Yesu. Tuwe hodari katika utajiri ulio katika Kristo Yesu. Amen. Sema mimi nachagua kuwa hodari katika utajiri ulio katika Kristo Yesu. Baba, fungua macho yangu nione utajiri ulio katika Kristo Yesu. Katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 na mstari wa 21. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorintho kama Roho Mtakatifu alivyomfunulia, mstari wa 21 sura ya 5. No, naomba tusome kwa pamoja. Na wewe usome. Mimi nitakuwa nasikiliza unavyosoma, sitasoma. 1 2 3. Haleluya. Amen. Angalia maisha yetu yalivyo ili sisi. Amen. Amen. Ndio maisha yetu yanaanzia hapo. Haleluya. Pale tuliona alikuwa masikini ili sisi tupate kuwa matajiri. Kwa maisha yetu yanaanzia wapi? Sio kwenye umasikini, yanaanzia kwenye utajiri. Kwa umasikini wake. Bwana asifiwe. Kwa kuwa hodari katika neema yake. Hapo anasema nini? Yeye asiyejua dhambi alifanyika kuwa dhambi. Kuwa hodari katika kumwachia Yesu dhambi zako, makosa yako, maovu yako, uchafu wako. Amen. Mwachie Yesu. Na wewe chukua utakatifu wake. Kwa damu yake amekuhesabia haki. Amesema ili sisi tuwe, sio tujitahidi, sio tutafute, sio tusubiri, hapana, ili tuwe hivyo. Kwa sasa, kwa sababu ya neema ya Kristo, wewe ni mwenye haki wa Mungu. Na mimi pia. Na wengine wote ambao wamezaliwa mara ya pili. Bwana asifiwe. Tuwe wenye haki wa Mungu katika Kristo Yesu. Ndio neema hiyo. Amen. Bwana asifiwe. Neema ya Mungu manake hakuna wa kukushtaki tena. Kwa kuwa hodari ya kwamba mimi sina mashtaka, hati ya mashtaka ameiondoa. Amen. Amefuta, ameiondoa, haipo tena. Hakuna wa kukuhukumu. Haleluya. Hakuna wa kukutenga na upendo wa Mungu. Mungu amekukubali. Mungu anapendezwa na wewe. Mungu yuko upande wako. Yeye ni baba yako. Yeye ni Mungu wako. Anaishi na wewe, anatembea katikati yako, anahusika sana na mambo yako yote. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Si anasema siwezi mwacha Yesu, anasumbukia maisha yangu. Imba mara moja. Amen. Nakumbuka mimi siku moja niliimba huu wimbo. Niliimba huo wimbo, niliimba tu. Watu wote wakashtuka sema, kwanza umeshaokoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Wakashtuka sana. Kwanza umeshaokoka. Haleluya. Amen. Nikamwambia ndio. Ha. Hawakusema kitu tena. Bwana asifiwe. Haleluya. Walikuwa wamepigwa na butwa. Lakini tuwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Wako wengine ni watoto wa Mungu, lakini wanakuwa hodari katika dhambi. Kila mara anawaza mambo ya dhambi, anaongelea mambo ya dhambi, anaangalia mambo ya dhambi, anasikiliza mambo ya dhambi. Na yeye mwenyewe tu anakuambia unajua mimi nina tabia hizi na nini, anaviendekeza tu vitabia. Usiendekeze zile tabia. Wewe sasa una tabia mpya ndani ya Yesu. Amen. Ya kale yamepita. Geuza nia yako, fisha yale mambo. Hayakuhusu wewe tena. Amen. Bwana asifiwe. Au yani wewe hauhusiki hata kama ni tabia ambazo ulishawahi kupitia, kumbe aliyepitia zile alishakufa pamoja na Kristo. Huyu ni mpya, anatokana na Mungu. Sema tu amebaki kwenye nyumba ile ile. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Unajua sio kitu kigeni. Wewe ukahamia kwenye nyumba ambayo alikuwa anakaa mtu mwingine na kuona kuna rafiki wa mtu mwingine amepita pale, anakuja pale anataka avunje mpaka. Na wakati tumehamia pale Ubungo, kulikuwa kuna watu, siku moja mtu mwingine amekuja tu, ameingia tu anataka kuingia mpaka pale. Sasa alivyoona akashtuka. Nikamwambia nini? Ananitajia mtu. Sasa mimi simjui. Sasa Samahani, alikuwa anakaa hapa. Hapana, sasa tunakaa sisi. Samahani, nimekosea. Kuna wakati ambao kama hao wanatembelea maisha yetu kwa sababu tumebaki kwenye nyumba ile ile. Amen. Haleluya. Lakini wakitembelea unawakaribisha ndani? Hapana, yule hayupo. Amen. Bwana asifiwe. Hayupo. Hata kama wamezoea au hapana, usiingie. Huyu yuko mwingine saizi. Amen. Sawa, nyumba ni ile ile, lakini anayekaa ndani ni mwingine. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuko katika wakati ambao nyumba yetu ambayo inatufaa iko kwenye matengenezo. Inatengenezwa mbinguni. Kao letu la milele linatengenezwa. Kwa wakati huu tunakaa kwenye nyumba ya maskani ya dunia hii kwa muda mfupi, hata ikichakaa usijali, liko lenyewe. Amen. Chakaza tu, chakaza tu, wala upotezi, unapata jingine kwa neema ya Mungu. Kao litokalo juu, lisilofanywa kwa mikono, katika hilo hatutaugua. Haleluya. Amen. Amen. Yesu alisema naenda kuandaa mimi, nitakuja kuwachukua. Haleluya. Yeye ajaye anakuja, hatokawia, anakuja. Bwana asifiwe. Tuliongea na wachungaji, tuko siku ya tatu juu. Na unajua kwa Mungu siku ya tatu ndo anamalizaga mambo, si ndio? Amen. Sasa alisema kwa Bwana siku moja ni miaka mingapi? Sasa toka Yesu aondoke miaka imepita mingapi? Si 2000 ndio imeshapita, si ndio? Maana siku ngapi zimepita? 2. Tuko siku ya ngapi? Masaa. Haleluya. Amen. Siku haiishi. Haleluya. Kwa hiyo usizubae. Tuwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Tuwe hodari katika hii neema. Amen. Wewe unakubalika na Mungu. Usianze kuhangaika. Mungu anasema ile haki inayopatikana kwa imani. Haisemi nani atafanya. Tayari dhambi imeondolewa, dhambi imefutwa. Saizi wewe mwenyewe ndio unakubalika kwenda. Amen. Zamani walikuwa wanaenda wengine, pengine wao walizoea. Wengine wao wanaenda. Saizi nenda mwenyewe, panaingilika, panafikika. Kwa damu ya Yesu unafika. Unaweza ukaenda kwa ajili ya watu wengine, lakini kwa ajili yako unaenda mwenyewe. Amen. Ndio Yesu alikuja akaleta utambulisho mara ya kwanza, akasema ninyi salini hivi Baba yetu uliye mbinguni. Huyu Mungu tena tumwambie Baba? Ndio, kwa sababu umezaliwa mara ya pili. Haleluya. Amen. Zamani ilikuwa hili jina ukilitaja tu laana, si ndio? Haleluya. Sasa akasema hivi, kwa jina hili mkiomba chochote mnapata. Si ni neema hiyo? Haleluya. Wenzetu walikuwa kwenye level ambalo wanaambiwa usitaje bure jina la Bwana. Amen. Lakini saa hizi tuko wakati gani? Kila neno na kila tendo unalolifanya lifanye katika jina la Bwana. Ndio tuko kwenye wakati huu. Kila anayeliitia jina la Bwana anaokoka. Kwa jina langu toa pepo. Sema kwa lugha mpya. Weka mikono juu ya wagonjwa, hata vitu vya kufisha utakula vitakudhuru kwa jina. Haleluya. Amesema hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu. Halipo. Majina mengine yote wanadamu hawakupewa. Ndio maana yalikuwa hawezi kuyasogelea. Lakini yale yote yalikuwa ni majina ya level za chini ukilinganisha na jina la Yesu. Haleluya. Linapita majina yote mbinguni na duniani pia, hata chini ya dunia. Neema imetufikisha mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kwa Bwana amesema tuwe hodari katika neema hiyo. Kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 na 14. Tuwe hodari katika neema. Hiyo neema tuliona Yesu ameingia gharama. Amen. Kwenye ule wimbo anasema hatukulipia neema hii, tumepewa bure neema. Amen. Lakini kumbe alilipia yeye. Wagalatia 3:13-14. Tusome kwa pamoja. 1 2 3. Kumbuka katika maana imeandikwa, Angalia neema ilichotufanyia. Haleluya. Neema imefanya baraka ya Ibrahim iwafikirie mataifa kokote waliko. Haleluya. Ndio neema. Kwa hiyo kuwa hodari katika hii neema, usianze kujiangalia mimi sina mabalaa gani, si mimi na magundu gani, sina mikosi gani, sina manani. Mchungaji Mkapa, unayajua mabarango? Mabarango unayajua? Mabarango. Mesahau yule mzee alituambia mabarango manake ni laana. Unakumbuka yule mzee kule nani? Alikuwa anaitwa mzee nani yule? Nishamsahau yule mzee. Alisema alikuwaga dereva wa trekta. Tukafika pale anakaribia miaka 100. Bwana, unamkumbuka John? Akasema mabarango manake ni laana ile mbaya inaitwa mabarango. Lakini Yesu hata hiyo aliondoa. Bwana asifiwe. Amen. Mpaka mabarango, mpaka majanga Yesu aliondoa. Mpaka gundu aliziondoa. Mikosi yote aliondoa. Laana zote aliziondoa. Ziwe za mababu, ziwe za ukoo, ziwe za kabila, ziwe za ardhi, ziwe za chochote, Yesu alikwisha kuzichukua mwilini mwake. Amen. Haleluya. Na alichukua kwa shabaha moja, baraka ziachiliwe na kufika. Baraka zimeshawasili kwa neema ya Kristo, baraka zimewasili. Sema Baba, nakushukuru maana baraka zote zimewasili kwangu. Nachagua kuwa hodari katika baraka zilizo katika Kristo Yesu. Ninakataa laana na mikosi na balaa zote katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tuwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Baraka zote za Ibrahim zipate kufika, zimeshawasili, zipo, tupokee kwa njia ya imani. Amen. Tumetembelewa na baraka za Ibrahim. Baraka za Ibrahim zimetuwasilia. Haleluya. Amen. Tumezungukwa nazo, zipo na sisi baraka. Anayekuja kwenye maisha yetu atakutana naye. Amen. Haleluya. Hata adui akija kwenye maisha yetu atakutana na baraka. Yeyote atakayekuja kwenye maisha yetu anakutana nazo, maana zimewasili, ziko kwetu. Bwana asifiwe. Amen. Tuwe hodari katika hiyo neema. Tayari Yesu alishaenda akasimama mahala pa laana, akachukua laana zote. Hauna laana mpendwa, hauna balaa, hauna gundu, hauna mkosi wowote. Haleluya. Hamna, haipo. Tayari Yesu alishavua, zilikuwepo. Yesu akavua enzi yake, akavua mamlaka yake, na akamharibu mwenye nguvu ya laana, yani Ibilisi, kwa njia ya mauti. Amen. Na alitangaza wazi wazi, hana kitu. Amen. Hamna kitu. Laana hazina kitu tena. Unaweza ukaweka mguu wako juu ya shingo ya adui zako. Amen. Bwana asifiwe. Kanyaga nyoka na nge na nguvu zote za laana, hakuna cha kukudhuru. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukifanya dhambi tubu. Usianze kusema sijui laana zimefanya. Kama kuna dhambi umefanya, we tubu, rudi kwa baba yako. Amen. Uko salama ukifanya hivyo. Haleluya. Yaani ukiona tu mara moja geuza moyo wako, nyenyekea tu. Na amua sitarudi huku tena mimi. Haleluya. Baki huku huku. Haleluya. Kwa sababu tunaona hii timu yenyewe ilivyo. Yaani kuna timu iko dhambi, laana, magonjwa, mauti, maskini. Hii ni timu. Si ndio? Halafu kuna timu nyingine haki, baraka, uzima, utajiri, uhuru, amani. Hii ni timu nyingine. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ukiamua dhambi, maana yake umeamua kuwa kwenye timu yao wote. Sasa usiende kule. Bwana asifiwe. Wewe baki kwenye timu ya huku. Amen. Bwana asifiwe. Baki kwenye timu ya utakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Baki kwenye timu hii ya Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Maisha yangu nimempa Yesu, sitawali mwenyewe, natawaliwa. Kwa sitofanya ninachotaka, nitafanya ninachotaka. Amen. Nafurahia tu. Haleluya. Furahia tu kwamba mimi nafurahia, najisikia vizuri kufanya anachotaka yeye. Sitajisikia vizuri kufanya asichotaka.
Haleluya. Bwana asifiwe. Kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 na 15. Tusome tena pale. Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 na 15. Neema, tuwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Basi 1 2 3. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Amen. Haleluya. Yaani ndo neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye akapata mauti, shabaha ya kukubali mauti. Alisema hakuna anaweza kuondoa uhai wangu, mimi naweza nikautoa, naweza nikautoa. Haleluya. Amen. Yesu alikuwa anaweza hata kutoka pale msalabani akaenda zake mbinguni, alikuwa anaweza. Lakini ilikuwa lazima aipate mauti ili amharibu mwenye nguvu ya mauti. Ilikuwa lazima aende kuzimu ili apate funguo za kuzimu na mauti. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Hapa anasema shabaha ya Yesu kushiriki damu na mwili ilikuwa ni hiyo tu, ili apate mauti katika mwili, kwa kupitia mauti amharibu huyo mwenye nguvu ya mauti, kwa sababu watu wengi kwa hofu ya mauti walikuwa kwenye utumwa. Haleluya. Amen. Unajua mauti pamoja na matawi yake. Haleluya. Watu wanaogopa kuharibika, watu wanaogopa kupoteza, watu wanaogopa aibu, watu wanaogopa nini. Hizo zote ni matawi ya mauti. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa mwenye nguvu ya mauti ashaharibiwa. Haleluya. Na funguo za mauti ameshanyang'anywa. Kwa mwenye nguvu ya mauti ameharibiwa na funguo zake zimenyang'anywa, hana kitu. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Kwa usikubali mambo yakaingiliwa na mauti, usikubali vitu vikaingiliwa na mauti. Bwana asifiwe. Kwa neema ya Kristo. Sema Baba, nakushukuru kwa sababu niko huru mbali na hofu ya mauti. Katika jina la Yesu Kristo. Mwenye nguvu ya mauti ameharibiwa, hana kitu kwangu kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa kuniweka huru mbali na hofu ya mauti. Sina hofu ya mauti kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Ametuweka huru. Na aliyewekwa huru na mwana huyo sasa ndio huru kweli kweli, hababaishi. Ni huru kweli kweli. Sisi ndo wale watu. Neema ya Mungu. Tuwe hodari katika neema. Amina. Anza kuiona maisha yako kwa mwangaza wa neema hii. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Tena kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 17. Mathayo 8:17. Tusome kwa pamoja pale. Sema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Naona wengine wanategea hiki kipande, wanategea hiki hapa. Naomba kipande hiki peke yenu kwa sababu mmetegea. Haleluya. Ona hiyo neema. Kumbe ya kwako kama ulikuwa huna taarifa. Amen. Kama ulikuwa hauna taarifa, magonjwa yako aliyachukua mwenyewe. Haleluya. Ina uhakika sana kwa sababu alichukua yeye mwenyewe. Amen. Kwa hiyo manake hakuna tena ziada. Yeye mwenyewe ndiye aliyefanya. Anayeshikamanisha vitu vyote kwa amri ya uweza wake ndo aliyechukua magonjwa yako yote. Alichukua udhaifu wako wote. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 24.
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Amen. Neema hiyo, hiyo ndo neema. Kwa kupigwa kwake yeye tuliponywa sisi. Amen. Si umeona hiyo neema? Kwa kupigwa kwake yeye, sio tulipigwa naye. Kwa kupigwa kwake yeye tuliponywa sisi. Yeye aliharibiwa akawa kama mdudu, kumbe ni magonjwa yetu alikuwa anamharibu. Haleluya. Yeye alipata maumivu, kumbe ni maumivu yetu alikuwa anamtesa. Haleluya. Yeye aliharibiwa akafa, kumbe ilikuwa ni yale magonjwa aliyokusudia kutuua sisi. Hayatatuua kwa jina la Yesu Kristo. Hayatatuua kwa jina la Yesu Kristo. Sema, ninakataa kuonewa na magonjwa. Ninapinga uonezi wa magonjwa kwenye maisha yangu. Kwa kupigwa kwake Yesu niliponywa. Yesu alitoa udhaifu wangu na kuchukua magonjwa yangu. Mimi ni mzima kwa kupigwa kwake Yesu. Ninakubali uzima wa Yesu. Ninakataa magonjwa ya adui katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. Tuwe hodari katika hii neema ya uponyaji. Tuwe hodari katika hii neema ya uponyaji. Amesema tunapochagua kujikita katika hii neema, kuna kitu kinatokea. Bwana asifiwe. Amen. Warumi, nini kinatokea wakati tunaamua kujikita kwenye hii neema? Bwana asifiwe. Alivyosema tuwe hodari, kunakuwa na matokeo gani? Nini kinatokea? Warumi, tuanze na ile sura ya 6 mstari wa 14, halafu tutarudi sura ya 5 na mstari wa 17. Sasa Warumi 6:14. Naomba tusome mara tano. Mara tano, rudi. Haleluya. 1 2 3. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamwi chini ya sheria bali chini ya neema. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamwi chini ya sheria bali chini ya neema. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamwi chini ya sheria bali chini ya neema. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamwi chini ya sheria. Anasema unapochagua kuwa hodari katika neema, nini kinatokea? Dhambi haikutawali, inashindwa kukutawala, inakosa uwezo, kwa sababu ukijikita katika neema, dhambi huwezi kukutawala kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna tabia mbaya yenye uwezo wa kukutawala, hakuna matendo mabaya yenye uwezo wa kukutawala, hakuna dhambi, makosa wala uchafu unaoweza kutawala kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana asifiwe. Dhambi haitutawali tena, ilitutawala, sasa hamna tena. Kwa sababu gani? Tuko chini ya neema. Kwa hiyo chagua kila mara kuwa wapi? Haleluya. Kila mara, kila mara, kila mara, kila mara chini ya neema. Ukishachagua tu kuwa chini ya neema, basi. Kama Lucifer alivyoulizwa, umetoka wapi? Nimetoka kutembea tembea. Umemwona Ayubu? Sasa wewe unamzingira, mimi napitaga kwa huku. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa chini ya neema, dhambi yenyewe inaona wewe kwa tuendi, sinapita kwa huku. Tunaenda kutafuta wengine ambao wako chini ya sheria, tunawapata. Sasa ikitokea na wewe umetoka kwenye neema umekuja kwenye sheria, inakupata. Haleluya. Utaanza kujihisi mimi labda sijaokoka. Hai, mimi sijui ni nini, tabia hizi sijui nitaziacha lini. Zilishakuacha muda mrefu. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Tabia zenyewe zilishakuachaga muda mrefu sana. Bado umebaki uongo kwenye mawazo yako. Haleluya. Sasa hii amesema dhambi, lakini tunajua neema haikushughulikia dhambi tu, ilishughulikia na nini? Magonjwa pia. Kwa maana yake, kwa kanuni hiyo hiyo, magonjwa hayatutawali sisi tena, kwa sababu hatui chini ya sheria bali chini ya neema. Neema yenyewe kwa kupigwa kwake tuliponywa sisi. Amen. Haleluya. Sema Yesu, kwa kupigwa kwako wewe niliponywa mimi. Asante Yesu. Haleluya. Amen. Usiache kuwa unamwambia maneno kama haya. Mwambie Yesu. Yaani Kwa kupigwa kwako wewe niliponywa mimi. Kwa kulaaniwa kwako wewe nimebarikiwa mimi. Amen. Kwa kuwa maskini kwako wewe nimetajirika mimi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa wewe kuwa mwenye dhambi, mimi nimekuwa mwenye haki. Usisahau kumwambia Yesu shukrani kwa mambo kama haya. Amina. Haleluya. Kweli kabisa. Inatokea mwenyewe peke yako. Mwambie Yesu nakushukuru kwa ajili ya jambo hili. Haleluya. Kwa vile vile laana na yenyewe kwa kanuni hiyo hiyo unaingiza kwenye hiyo kanuni. Itasomekaje? Laana hainitawali mimi tena, kwa sababu si chini ya sheria bali chini ya neema. Hofu ya mauti hainitawali mimi tena, kwa sababu si chini ya sheria bali chini ya neema. Bwana asifiwe. Kila kazi ya shetani hainitawali mimi tena. Muda wa kutawaliwa nao umetosha. Sasa hainitawali tena. Lakini sasa nenda kasome mwenyewe vizuri hii sura ya 6, utaona mambo mengi sana ya muhimu hapo. Bwana asifiwe. Wale ambao hawajabatizwa ubatizo wa maji mengi, tukana ubatizo sio muda mrefu, kwa sababu ubatizo wa maji mengi una umuhimu sana kwenye hii kutembea katika neema ya Kristo. Haleluya. Amen. Kwa anasema kazi yoyote ya shetani haitutawali sisi tena, kwa sababu hatuko chini ya sheria. Kwa unapokuwa chini ya sheria, kazi yote ya shetani inakutawala. Haleluya. Unapoamua kuwa chini ya neema, maana yake umekubali Yesu ndo aishi. Haleluya. Kwa hata vile ambavyo ulivizoea, inawezekana vilikuwa ni vizuri, hautovifanya tena kwa sababu unajua haya sio maisha niliyowapata. Lakini sasa kama wewe vile vya zamani vizuri unavitaka, hafu utarajie vibaya visiende, wewe ukirudi kwenye sheria, vizuri na vibaya vyote vitaenda na wewe. Haleluya. Baki kwenye neema ya Kristo Yesu. Sasa hicho cha kwanza. Hii ya kwanza inasema kazi za shetani hazitutawali. Warumi sasa sura ya 5 mstari wa 17. Warumi sura ya 5 na mstari wa 17. Naomba tusome tena wote kwa pamoja. 1 2 3. Kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Zaidi sana. Anasema ukipokea neema na kipawa cha haki unapita utawala wa mauti ambao umekuwa nayo toka kuumbwa kwa Adamu mpaka kuja kwa Yesu. Haleluya. Amen. Yaani ukipokea, anasema inakuwa ni zaidi sana. Wao wapokea wingi wa neema na kipawa cha haki watakuwa na ushawishi, watakuwa na mamlaka, watakuwa na nguvu za kutawala katika uzima. Lakini kwa huyu mmoja Yesu Kristo. Kwa tumesema ukiwa hodari katika neema hii pamoja na mambo mengine, haya mambo mawili yanatokea kwa mtu aliyekwisha okoka. Lakini kwa mtu ambaye hajaokoka kuna jambo jingine moja linatokea, anaokolewa. Lakini kwa sisi ambao tumeshaokoka, ukikaa katika hii neema, cha kwanza kazi za shetani hazikutawali, hafu kazi za Mungu zinakufurikia. Ndio cha pili. Amen. Amesema wanatawala katika uzima. Wakati huo dhambi, yani kazi za shetani, hazitawali. Ile Warumi sura ya 6 inaonesha namna ya kuishi sasa hivi. Amen. Akasema sasa usiendelee kutoa viungo vyako vitumiwe na yale mambo, kwa sababu utafuata wakati hauko chini yao. Kwa sababu ukijitoa kuwa mtumwa wao katika mtii, utakuwa mtumwa wa yale unayoyatii. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Ni kama tunasoma kwenye kile kitabu cha Wafalme pale Samaria. Mungu alikuwa ameshawaondosha watu nani? Wa nani wale? Pale Samaria ambapo huku ndani watu walikuwa wanakula mavi ya njiwa, wanafanya nini? Wanaogopa kwa sababu maadui wa Shami wako huko nje. Sina pakumbuka. Mungu watu wanasemaga ya kwamba ilikuwa ni kishindo cha wakoma. Hapana.
Ni Mungu aliweka kishindo, wao wakadhani ni jeshi. Haleluya. Wakoma walifika pale wameshaondoka. Sio kwamba waliondoka kwa sababu ya wakoma. Ni Mungu aliwaondoa. Haleluya. Mungu mwenyewe alisikizisha, sio kwa sababu ya wakoma. Yeye mwenyewe ndo alisikizisha sauti mwenyewe. Na bado anafanya vile kwenye maisha yako. Anawasikizisha sauti, wanakimbia kwa jina la Yesu. Haleluya. Amen. Bado Mungu yuko hai. Mungu anaishi. Mungu ana haleluya. Anafanya vile vile na zaidi. Lakini sasa wakati Mungu ameshawasikizisha wale, wameshakimbia. Hawa ndugu Samaria bado wako mle ndani, wanaendelea nasema wana mavi ya njiwa ndo wanagombania leo na kule. Haleluya. Kwa sababu hawakuwa hodari katika kile Mungu anachofanya. Mungu alishasema, wenye baadaye ya kuyafahamu maisha kwa neno, watu wanasema wakoma. Hapana, Mungu ndo aliyesema kwa neno lake, sio wakoma ndo walifanya. Si ni Mungu alisema kwa kinywa cha nabii, akawaambia kesho muda kama huu. Haleluya. Kesho muda kama huu. Hakusema wakoma watakapoenda. Anasema kesho muda kama huu kipimo kimoja kitauzwa kwa nusu shekeli. Haleluya. Amen. Yule akasema bwana, maneno yako wewe umeangalia tu maneno tu haya. Hata mbingu ingefunuliwa isingetokea. Wewe hautakula. Wewe ndo hautakula. Wewe ukianza kutilia shaka neno, kwako ndo alitafanya kazi. Amen. Haleluya. Lakini Mungu yeye akutegemei wewe ili neno lifanye kazi. Neno lenyewe linajitegemea. Ukilitegemea linafanya kazi. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakoma wenyewe walikuwa ni watu wa kwanza kuchukua hatua ya imani kuendea urithi ambao tayari Mungu alikuwa amewapatia. Hao wengine walikuwa wanaendelea kupata mateso wakati vyote ni vyao. Ni mfano wa watoto wa Mungu. Yesu alishashughulikia. Sio wale walioenda kupokea ndio wameshughulikia kwa ajili yako. Hapana, alishughulikia Yesu. Haleluya. Ndio maana wao wakasema leo ni siku ya habari njema. Ndio maana Mungu ametutuma na habari njema. Kitabu cha Timotheo ile wa pili sura ya 2 mstari wa 2. Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Kwa anasema hii neema ambayo tumeipata, hayo ambayo umeyapata katika neema, anasema hayo yote nenda kawafundishe, kawakabidhi watu waaminifu, waandae na wenyewe wafae kuwafundisha wengine. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio hii neema sasa. Neema yenyewe ndio hiyo sasa. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura 6 mstari wa kwanza na wa pili. Tukitenda kazi pamoja naye, twawasihi msiipokee neema ya Mungu bure. Kwa maana asema, wakati uliokubalika na alikusikia, siku ya wokovu na alikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa, siku ya wokovu ndio sasa. Amina. Kwa Bwana amesema tunatenda kazi pamoja naye, tusipokee neema ya Mungu bure. Hiyo neema umepokea, kuipokea bure ni kufanya nini? Unaitumia tu mwenyewe. Hapo umepokea bure. Yaani wewe umeponywa kwa neema ya Mungu. Kwa sababu umeponywa, unakaa nao tu ule uponyaji. Umepokea neema ya Mungu bure. Haleluya. Lakini Bwana Yesu alisema kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 9, umepata bure, toa bure. Hatukulipia, tumepata bure hii neema. Na wewe itoe bure. Usipokee neema ya Mungu bure, itoe kwa wengine. Na anasema wakati uliokubalika ndio sasa, na siku ya wokovu ndio sasa. Kama unajua ya kwamba umesamehewa dhambi, dhambi zako zimeondolewa, peleka hiyo neema kwa wengine. Amen. Kama unajua ya kwamba magonjwa yako yote yameponywa kwa sababu ya neema ya Kristo, hasa Mungu anasema hayo mambo wakabidhi na wengine ili wawapelekee na wengine. Amen.
Kama unajua ya kwamba amekutoa kwenye laana zote, sasa imekuwa ya kwamba laana za ukoo wako hazikugusi. Wako wengine laana za ukoo zinaendelea kuwatesa, umepata bure, wapelekee bure na wao. Bwana asifiwe. Haleluya. Watu ambao Mungu anawaleta kwenye maisha yako, kama ni kazini, kama ni mtaani, popote, Mungu amewaleta ili washiriki ile neema ambayo umewapata, ambayo umeipokea. Kwa sababu anasema ya kwamba neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Kumbe hii neema inaokoa wanadamu wote. Sisi wenyewe tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Amen. Haleluya. Hata wenzetu neema hii bado inataka iwaokoe, na wenyewe waje wafurahie uzuri wa hii neema. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama unajua ya kwamba Yesu amekutoa kwenye hofu ya mauti, amekutoa kwenye hofu ya uharibifu, kama unajua vile na unafurahia hiyo, basi usiipokee bure, peleka na kwa wenzako. Amen. Wapelekee na wenzako, na wenyewe wanaihitaji. Haleluya. Bwana asifiwe. Sisi ni mawakili, Biblia inasema. Sisi ni nani? Wa nini? Naam? Labda usome hapo katika Petro. Waraka wa kwanza Petro sura ya 4. Mstari wa 10. Mstari wa 10, tusome kwa pamoja. Wema wa neema mbalimbali za Mungu. Haleluya. Kila mmoja kama ulivyopokea neema, tumia hiyo kwa ajili ya huduma. Haleluya. Neema yoyote ile umepokea, itumie kwa ajili ya huduma yoyote. Haleluya. Anasema itumie kama wakili wa neema mbalimbali. Kila mmoja ana neema yake ambayo amepata. Sasa Mungu anasema itumie kama wakili. Wakili ni mtu gani? Wakili ni mtu ambaye amepata mali ya mwingine, aitumie kwa ajili ya kumpatia faida mwenye mali. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama wakili kwenye sheria, si ndio? Anafanyaje? Yeye anachukua kesi yako, anafanya kwenye ile kesi ili wewe ndio upate faida, lakini anashughulikia kana kwamba ni ya kwake. Amen. Wakili kwenye biashara ataisimamia biashara kana kwamba ni ya kwake, lakini amekabidhiwa aifanyie kazi, ampe faida mwenye nayo. Haleluya. Amen. Sisi ni mawakili wa Mungu. Anasema mtu atufahamu hivyo kwamba sisi ni watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Tena inayohitajika kwa wakili ndio mtu aonekane kuwa mwaminifu. Basi umepata bure, toa bure kwa mwaminifu. Amen. Mungu anafanya kazi pamoja na sisi. Haleluya. Tusiipokee neema bure. Neema isiishie kwetu. Haleluya. Amen. Haya mambo yote ambayo unayasikia mbele ya mashahidi hawa wote, utafanya vema ukibeba ukaenda kumpatia mwingine mwaminifu, umwandae na yeye ampelekee mwingine. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Anasema inabidi tufanye hivyo wakati ambao, yani ili tuiweze kuifanya vizuri. Mstari wa 3 anasema shiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Tushiriki taabu. Haleluya. Mungu ametutosheleza kuwa wahudumu wa Agano Jipya, ametupatia huduma ya upatanisho. Tushiriki taabu. Hata kama unaona taabu kwenda kumwambia mwingine habari hizi, nenda kamwambie. Haleluya. Amen. Kama ulivyoipokea neema, kuna mtu mwingine alitaabika akaifikisha kwako, si ndio? Na wewe ichukue taabika ifikishe kwa mwingine. Shiriki taabu. Haleluya. Yuko mwingine aliacha labda nyumba yake, aliacha mazingira yake, akaja kwenye maisha yako kwa namna fulani ukaipata. Hasa na wewe Mungu anataka ushiriki taabu, utaabike kidogo, uende na wewe ipeleke kwa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Cha nne anasema hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze aliyemwandika kuwa askari. Haleluya. Sisi tuko kwenye vita wapendwa. Tuna vita. Usijitie kwenye mambo ya dunia hii, hautaweza kumpendeza babako. Wewe fursa yoyote umepata, mara popote unaona unaweza ukaingia, basi ujue umeingia hapo kama wakili, balozi wa mbinguni pale. Haleluya. Amen. Tunajua sisi ni mawakili wa neema zote, kama jina la Yesu ni jina la kuokoa, lakini sisi tumepewa, tunalitumia kwa matumizi mbalimbali. Unajua ni kama vile labda mtu akichaguliwa labda kuwa kama waziri, anapewa gari, si ndio? Anaitumia kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Hata akitaka kwenda sokoni anaenda na gari ya waziri. Bwana asifiwe. Anaenda kumsalimia mtu anaenda na gari ya waziri, lakini sio kazi yake ile. Ila hawatamzuia kufanya vile. Amina. Muda wote anapokuwa mwaminifu kufanya kazi ya uwaziri. Lakini sasa kama hafanyi kazi ya uwaziri, halafu akamwona anaendekeza kufanyia kazi zake, wanamkamata, tunakustaafisha kwa manufaa ya umma. Haleluya. Amen. Kama labda pengine wanapata nyumba, labda kulikuwa na nyumba kule Mikocheni, nadhani siku hizi Dodoma zipo. Kuna nyumba kule Mikocheni wanapewa, waziri anapewa. Akipewa anapewa nyumba kubwa tu, ilikuwa nyumba kubwa, ina ghorofa, ni kubwa tu. Lakini yeye anaweza akatumia chumba kimoja. Kwenye vyumba vingine anaruhusiwa kuwaweka watu wengine anaowajua yeye. Bwana asifiwe. Haleluya. Wanamruhusu kufanya vile kwa sababu anawakilisha wao, atimize yale makusudi ya kwao. Akiacha kuyafanya makusudi ya kwao, wanamtoa kwenye ile nyumba. Hawamtoi kwa sababu ameitumia kwa ajili ya matumizi mengine, ila wanamtoa kwa sababu hajatimiza wajibu uliompatia hiyo nyumba. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumepewa hili jina kwa sababu kuna wajibu. Hili ni jina litupasalo kuokolewa, kumbe ni jina kwa ajili ya kuokoka. Haleluya. Tumepewa Roho ili tuwe mashahidi. Tunatumia kwa matumizi mengine. Tumia vizuri tu Roho Mtakatifu, lakini shabaha yake kabisa ni kwa ajili ya watu kuokoka, kuwa shahidi. Haleluya. Kwa usifurahie tu kutumia kwa ajili ya mengine, utatoa hesabu. Atakuja atakwambia, nipatie ya kwangu na ya faida. Nipatie jina lile, afu nipe na faida. Wewe ulitumia kwa maisha yako, mimi napata nini? Haleluya. Amen. Majibu ya maombi, pokea majibu yote. Omba na pokea majibu ya maombi kwa imani. Na Mungu anataka upokee majibu ya maombi kwa imani, lakini shabaha yake yeye atukuzwe na wewe uzae sana. Ndio maana amekujibu. Haleluya. Yaani wewe uliomba akakujibu. Shabaha yake alikujibu vile wewe upate faida ili umletee matunda. Sasa yeye atakapokuja atasema, maombi si ulijibiwa? Si alikufaidisha matunda yangu naomba. Amen. Tutatoa hesabu ile siku. Kweli. Tutasimama, imetupasa kudhihirishwa sote mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apate faida, apate thawabu kwa mambo aliyoyafanya. Amen. Haleluya. Iko ijara kwa yale ambayo unayafanya. Kila mmoja atasimama pale. Alisema, unajua mara nyingi watu tunarukaga hiyo. Tunasema ya kwamba akija tutamlaki mawinguni, tutamshangilia. Lakini nenda kasome neno, anasema akija nini kitatokea? Akija ataketi. Ndio amesema. Haleluya. Anasema atakapokuja atakuja na mwaliko na nani? Akija tu ataketi. Akishaketi ataanza kugawa kondoo na mbuzi. Halafu ataanza kuleta, lete hesabu. Niliweka kwako nini? Nipatie hesabu yake. Amini nilipata 5, nikazidisha 5. Ingia katika raha. Sasa pale ndo ile raha inaanza. Bwana asifiwe. Haleluya. Mara nyingi watu tunaruka hicho, tunafikiria kwamba tukitoka straight tutaingia kwenye ile raha. Hapana. Nenda kasome, amesema tukitoka pale tutakuja kwanza kwenye kile kiti. Haleluya. Pale kwenye kiti sasa nilikuwa na mbili nikazalisha mbili, ingia kwenye raha, mwema na mwaminifu. Nilikuwa na moja nikaificha, nilikuwa na sababu, nilikuwa na hoja. Ninajua kutoa maelezo ya kwa nini sijafanya nilichotakiwa kufanya. Mwovu na mlegevu. Ndio maana anasema ile siku itakuwa ni siku ya kutisha, ni siku ya kutaabika. Haleluya. Kwa sababu alisema yule ambaye ni mwovu na mlegevu, alisema ni chukua iliyo yako. Sasa wewe singewapatia hata watu zao riba. Mimi ningekuja ningepata ya kwangu na faida. Mkamateni, kamata huyu. Haleluya. Unakuwa arrested. Pingu mkuu. Anasema mkamateni huyu, mwekeni hapo, kateni vipande, mtupeni pamoja na wa. Ndio amesema. Kwa hiyo siku Itakuwa utaona watu wameenda wamemlaki, afu wengine wanatupwa tena. Ndio maana Biblia inasema itakuwa ni siku ya fujo. Haleluya. Sasa unafikiri kutakuwa na fujo gani? Ile kunyakuliwa tu unaenda. Kutakuwa na fujo gani? Fujo yenyewe itakuwa hiyo, wengine walienda na imekuwaje tena? Mbona mnatupwa huku? Alafu mnatupwa mkiwa na hali mbaya. Waovu na walegevu. Na usije kadhani ya kwamba itafanyika tofauti, itafanyika kama alivyosema. Haleluya. Alisema kwa kinywa cha Paulo, akasema Mungu atahukumu sawa sawa na injili yake. Haleluya. Kwa kila alichosema ndo atafanya hivyo. Vile ambavyo sisi tunadhania hatafanya. Vile ambavyo sisi tunatamani hatafanya. Atafanya kama alivyosema. Haleluya. Amesema kutakuwa na makundi mengi. Kuna makundi ambayo ni wanawale wale wapumbavu, taa zao wenyewe milango utafungwa, lakini kuna wengine ambao wameingia, lakini ataenda hata wewe vazi liko wapi? Umeingiaje huko? Mtoeni huyu. Ndio amesema itakuwa vile. Kuna wengine watakuja pale hesabu hazi balance. Tupa huyu nje. Wengine watakuja pale walikuwa ni wabinafsi, hawana ukarimu, tupa nje. Yaani itakuwa ni siku ya fujo, Biblia inasema. Haleluya. Amen. Kwa wengine itakuwa ni siku ya raha. Wakati Bwana anasema ulikuwa mwaminifu katika dogo, ninakuweka katika yaliyo makubwa, ingia katika raha ya Bwana wako. Anasema ninaenda kuandalia. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tusipokee neema ya Mungu bure. Tusipokee neema ya Mungu bure. Kama unaona hujaweza, weka kwa wale watozao riba. Haleluya. Ili wao wakaifanyie biashara. Ili akija uwe na ile ya kurudisha na faida. Haleluya. Hii ni biashara, ni biashara kama biashara zingine. Sema tu na product ya huku ni Yesu sasa. Haleluya. Tofauti tu ni ile product, lakini ni biashara kama biashara nyingine. Ndio maana Yesu akasema imenipasa niwe katika biashara ya baba yangu. Ni biashara tu, faida inahitajika, gharama inahitajika na hesabu itatolewa. Ni biashara ya kawaida. Haleluya. Bwana asifiwe. Baba Mungu, tunakushukuru. Unatupenda, ndio maana umesema nasi maneno yako. Tunakuomba kwa maneno haya, geuza mioyo yetu. Naomba tu kila mmoja usimame. Omba wewe mwenyewe kama ulivyopokea neno.